Taarifa hizi za kufungiwa kwa gazeti la Mawio?
Nashukuru tumepokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu gazeti la Mawio linachapishwa siku ya Jumanne, na wakati tunapokea taarifa ya serikali jana, gazeti lilikuwa tayari limeshachapishwa na limeshasambazwa, limeshafika mikoani, na amri ya serikali hata kama tungetaka kuitekeleza ilikuwa kwa mazingira ya tulionayo isingeweza kutekelezeka. Na kwa hivyo ni amri ambayo kwa kweli imetuhuzunisha sana, na kulifungia gazeti hili ni kuondoa kipato cha wananchi, na kwa kweli sio jambo la haki hata kidogo.
Kwa utaratibu wa uchapishaji wa gazeti lenu, hakukuwa na wakati ambao mngeweza pengine kuzuia na kuweza kufanya marekebisho?
Gazeti limechapishwa Jumanne. Gazeti hili ni la wiki, linachapishwa mapema sana ili liwahi mikoani, linasafirishwa kwa mabasi. Limechapishwa Jumanne na limesambazwa Jumatano, na leo Alhamisi limekuwa kwenye mauzo. Lakini la pili kwamba je, ni halali kwamba waziri wa habari au serikali ipangie waandishi wa habari kitu gani cha kuandika? Kwamba waandishi wa habari waandike kile ambacho serikali inataka? Mimi kwa maoni yangu na kwa maoni ya gazeti la Mawio sio sahihi hata kidogo, kwamba sisi hatukumtaja Rais Mkapa, Rais Kikwete kwamba wamehusika na mchakato wa wizi wa madini yetu, lakini serikali au rais amewataja mawaziri ambao walisaini mikataba hii, mwanasheria mkuu wa serikali wakati huo Andrew Chenge, lakini hawa wote walisaini mikataba hii kwa idhini ya baraza la mawaziri, kwa idhini ya rais. Kwa hiyo huwezi kuwachukua Chenge na Ngeleja na wengine ukawafanya kafara, lakini ukataka rais ambaye amesaini ambaye ameruhusu mikataba isainiwe wawe huru, wasijadiliwe na vyombo vya habari. Na kwamba nchi hii inayo rekodi kwa
Huoni pia nako huko ni kukiuka agizo la serikali? Maana ndio agizo lenyewe, pasi na shaka lazima lifuatwe.
Nimesema hata kama tungetaka kulifuata agizo la serikali ilikuwa ni vigumu kulitekeleza kwa sababu gazeti lilishachapishwa na limeshasambazwa na limeshaenda mikoani. Kwa hiyo maoni ya kwangu na maoni
Kubenea, pamoja na hilo, hii si mara ya kwanza kwa gazeti la Mawio kufungiwa, na tumeshuhudia wewe huyo huyo wakati wa gazeti la Mwanahalisi ulikuwa kwenye tafurani hiyo. Si Mwanahalisi peke yake, Mseto hivyo hivyo. Hauoni kwamba inaaminika una nia hasi kama ambavyo Mwakyembe anadai?
Tungekuwa na nia hasi, ndio maana tumekwenda mahakamani. Mawio limeenda mahakamani, limerudishwa na mahakama. Mwanahalisi limekwenda mahakamani na mahakama limerudisha Mwanahalisi. Ukumbuke Mawio lilifutwa kabisa, lakini mahakama ilirudisha na mahakama ikasema uamuzi wa serikali haukuwa sahihi na kwamba Mawio hawakusikilizwa. Na hata hii ya leo gazeti letu halikusikilizwa, waziri hakutupa nafasi ya kutusikiliza, hakutuita tukazungumza naye tukamueleza kwamba gazeti linachapwa Jumanne, na angeenda kiwandani angekuta kwamba gazeti lile lilishachapwa siku ya Jumanne, limeshasafirishwa siku ya Jumanne. Na hata kwenye hiyo habari yenyewe inasema wakati gazeti hili linakwenda mtamboni juzi Jumanne, habari yenyewe ndani ya gazeti lenyewe linasema ni habari yenyewe. Na hiyo makala ya ukurasa wa 12 anayezungumzia mwaziri, hayo ni maoni ya mtu binafsi, sio maoni yetu sisi. Hizo habari ambazo zimeandikwa na mwanasiasa mmoja mchambuzi Tundu Lissu, ameeleza maoni yake juu ya mikataba hii ya madini, na amekuwa mambo haya anayasema hata ndani ya bunge hili tukufu, amekuwa anayasema kwenye mitandao ya kijamii, na hatuoni mahala popote. Na hawa watu wote hawa waliotajwa ni watu binafsi na wana uwezo wa kujitetea wao wenyewe, wa kwenda mahakamani wao wenyewe, wa kwenda kushtaki na kuomba fidia ya kile walichokosewa. Sio uamuzi wa serikali kuwakingia kifua.
Asante sana Said Kubenea.
Sio uamuzi wa serikali. Na kushukuru sana.
Nashukuru sana. Ni Said Kubenea, mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayochapisha gazeti la Mawio.